Ndiye anayesaidia hayo yote, kwamba anatupatia akili sisi tuweze kuelewa, kufahamu vile vyo ambavyo tunasoma.
Okay, na swali la mwisho, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania kiujumla ni kwamba mtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mweza yoyote. Yeye Mwenyezi Mungu anatusaidia sisi tufanye yale yote ambayo tunatamani. Hivyo kabisa, principle ya kwanza ya maisha tumtangulize Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anatusaidia ili tuweze kufanikiwa katika malengo yetu, katika matamanio yetu ambayo tunayatamani.
Kwenye hiyo nafasi ambayo upo sasa unasomea, ni mwalimu gani unahisi kama alikuwa sehemu ya motivation kwako hadi ukaamua kuelekea huko, au mtu yoyote ambaye unamkumbuka kuwa huyu pia ilikuwa sababu ya mimi kuelekea huko ambako nimeamua kusomea?
Kimsingi walimu wote walifanya kazi ya juhudi, kazi ya kusimamia, kwa sababu kila mwalimu alikuwa anategemea kwamba kwa kuona kila mwanafunzi anafikia ile hatima yake. Lakini nikisema moja kwa moja nimtaje moja, basi naweza nikasema Mwalimu Ijumba. Mwalimu Ijumba ndiye alikuwa mlezi wetu aliyekuwa anahakikisha anatuhakikishia kwamba maswala yote ya kiroho na ya kimwili yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nikaweza kusema kwamba moja kwa moja yeye ndiye aliyetufanya kwamba tuone kwamba anishawishi kwamba hii safari ambayo nimechagua ni safari ya kipekee katika maisha yangu.
Haya, nashukuru Mungu akutangulie katika utumishi huo ambao ni mwema.
Asante.